Kwa kufika Bodi ya Filamu Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea kufurahia mafanikio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika miaka miwili hii ya utendaji wake, ambayo anaweka mazingira wezeshi kwa wadau kutengeneza kazi ambazo zinakuwa na ubora wa kushindana katika soko la ndani na soko la nje ya Tanzania. Kwa hivyo siku ya leo kampuni ya Dar Squad TZ wametukutanisha hapa, wana jambo lao ambalo ni uzinduzi wa filamu ya The Green Tanzanite Cobra ambayo inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 21 mwezi wa 4 pale Mlimani City. Kwa kazi hii ambayo wameiandaa, sisi kama Bodi ya Filamu ambao tumekuwa tukishirikiana nao toka awali, ni kazi ambayo imepitia viwango vyote vizuri vya utayarishaji wa filamu, na malengo yao ni kwamba wataelezea vizuri pia. Malengo yao ni kwamba baada ya filamu hii kuoneshwa katika kumbi za sinema, watakuwa na hatua ya kuonyesha katika maeneo mengine ya wazi, ambayo sisi Bodi ya Filamu tuna programu yetu ya kurudisha utamaduni wa kutazama filamu katika majumba ya sinema, lakini pia katika maeneo ya wazi, ili Watanzania watengeneze ile utamaduni wa kutazama kazi zao, kwa sababu tunajua katika kutazama kazi zao watajenga uzalendo hata wa kununua hizo kazi pale watayarishaji wanapokuwa wanazitoa kwenda kwa walaji. Kwa hivyo kampuni hii ya Dar Squad tunawapongeza sana kwa kuandaa kazi hii na kwa kuunga mkono juhudi za Bodi ya Filamu katika kuhamasisha utayarishaji wa kazi bora ambazo zitaweza kuonyeshwa katika kumbi za sinema, lakini pia kushiriki matamasha na tuzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kusema hayo ni kwamba sisi kama Bodi ya Filamu tunafarijika kwa kazi hii ambayo imefanyika, lakini pia tuwahamasishe watayarishaji wengine watengeneze kazi bora ambazo zitaipa sifa nchi yetu, lakini pia hata wale washiriki watanufaika kupitia mauzo ya kazi hizo ambazo zitaandaliwa. Lakini pia suala la kurudisha utamaduni wa kutazama filamu, ni wahamasishe watayarishaji wengine wafike bodi, kama kuna majadiliano tufanye majadiliano, tuone jinsi gani ya kuweza kuhamasisha suala hili katika mikoa yote, sio Dar es Salaam peke yake, kutazama filamu. Watanzania wajenge huo utamaduni wa kutazama kazi zao, sio tu tunaangalia kazi za nje peke yake, lakini tuangalie kazi za ndani, tutoe mawazo yetu, maoni yetu jinsi ya kuziboresha na sio tukosoe tu, kwa sababu sasa hivi kazi zinatengenezwa nyingi, karibu kazi 2040 na kwa mwaka jana ni kazi nyingi zinazalishwa, lakini sehemu ya ubora ndio hiyo ambayo lazima tushirikiane ili kuweza kuleta ubora katika kazi zetu na kuweza kufikia malengo ya kuziuza kazi zetu ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo kwa kifupi ni hayo. Taarifa hii iwafikie jamii yote kwamba kazi hii itazinduliwa tarehe 21 pale Mlimani City, lakini pia ratiba itawekwa uoneshaji wa kazi hii kadri ambavyo wataona inafaa waandaaji.